الله علي ذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مضاء الأمر جلي البرهان فخيم الاسم عزيز الحلم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان سريع الحساب شديد العذاب عزيز العذاب عزيز السلطان جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجدها عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال أتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Maashara sada, nichukue fursa hii wazee wangu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kuchukua mazingatio katika qasasul anbiya, katika wema waliopita. Ni kimya cha muda mrefu sikuja darsa, na leo wakati nakuja hapa nilitarajia kumkuta mzee wetu, mzee nani yule sasa hivi ana maradhi, sikumkuta hapa. Siku hizi anashindwa kuja kusali. Mzee nani yule? Mzee Nondo. Mzee Nondo nilimletea zawadi, na zawadi yake so ni wazee wetu. Kipindi cha nyuma tulisimulia kisa cha bwana mmoja anaitwa Dhul Qarnain, na nilisimulia kidogo tu basi, mara kwa mara akiniomba nimalizie hadithi ile, na hizi ni sehemu ya qasas al-Quran. Quran ina maneno matano. Maneno yenyewe tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Quran sehemu kubwa tauhidi, sehemu ya pili tabshir, sehemu ya tatu ni eneo na fungu ndoa.
Kila ukisoma aya za Qur'an mara nyingi zinataja maombi. Sasa hivi tumesoma hapa ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi waladdallin. Tumesoma ndani ya sasa ilikuwa maombi. Sasa historia ni muhimu tukasoma, na leo insha Allah niabatan kumwenzi mzee wetu mzee Nondo, basi mkimuona mkimtembelea, na Mungu ampe shifa maradhi yake, tutamwambia leo shekhe amekuja darsa na kile kisa chetu, japo ni kirefu kirefu, sio lazima au sio rahisi kukimaliza. Kisa chenyewe kimesimuliwa ndani ya Qur'an, kisa cha Sayyidina Dhulqarnain kimesimuliwa katika Suratu Kahfi. Wayasalunaka an Dhil Qarnain, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayasalunaka an Dhil Qarnain, wanakuuliza watu wako washirikina wa Maka kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Dhulqarnain. Ukitafsiri Dhulqarnain ni jina, lakini lina maana, na maana yake mwenye pembe mbili. Bwana sisi hatujawahi kumuona mtu mwenye pembe, na ukimuona unaweza ukakimbia, pengine ng'ombe. Watu wa zamani walikuwa na mambo makubwa sana. Qul sa'atlu alaykum dhikra, waeleze sa'atlu sin tanfis liyufidu taqrib, sio muda mrefu, muda mchache nitaanza kukuonyesheni mkanda wake. Hivi sasa nitakuelezeni ni nani. Anasema malaku dunia, matajiri katika hii dunia, matajiri ambao walitokea enzi hizo na hawatotokea wa kuwapiku mpaka kiyama, ni wanne katika dunia: mu'minan wa kafiran, waumini wawili Waislamu na makafiri wawili. Fa imma almu'minan, ama waumini wawili ni Suleimani ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Suleiman alikuwa ni tajiri mkubwa. Ndio uone Muislamu, usione kwamba ukipewa mali, ukipewa neema, umepewa mtihani na balaa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Allah asema almalu walbanun zinatul hayati dunya, anasema mali na watoto ni pambo la dunia. Kwa hiyo ukipata mali unapambika. Wa pili alikuwa ni Dhulqarnain. Huyu pia si mtu mbaya, ni mtu mwema na alikuwa ni tajiri sana. Makafiri wawili ni Namrud ibn Kanaan na Karun.
Kwa hiyo malaku dunia, matajiri wa dunia ndo hao wanne. Sasa leo tuisome historia ya bwana mmoja anaitwa Dhulqarnain. Zamani za kale kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Qahtan, leo tunaita Katani. Huyo mzee anaitwa Qahtan alikuwa ni mwanawachuoni aliobobea, msomi, na katika ilmu yake alikuwa na tibbul ashab, ni mtaalamu wa miti shamba, amradh batnia, ulcers chronic, madonda ya tumbo, diabetes, mtu akiwa na sukari, pressure, BP hizo, stroke, kiharusi hicho, amradh batnia, qalbun marid, as-sadriya, maradhi yote. Alikuwa mtaalamu wa miti, alikuwa dokta mkubwa. Lakini katika elimu zake alikuwa mtu philosophy, elimu za anga alikuwa anazijua vizuri, na ilmu nujum alfalaki, utaalamu wa nyota. Haya ni masomo, kuna Jupiter, kuna Venus, kuna Zuhura, kuna nini, mambo ya nyota haya na utabiri wa hali ya hewa. Mpaka leo wazungu wanaweza akakwambia siku fulani kutakuja jua, kutakuwa kadha kadha kadha, na wanachuoni elimu hizo walikuwa nazo, elimu hizi walikuwa nazo. Sasa katika elimu zake siku moja na hesabu zake zikamuonesha jambo kwamba katika utabiri kuna nyota tarehe fulani itateremka, na siku nyota hiyo itakapoteremka, atakayebahatika kujamiana na mke wake kwa baraka ya nyota ile, basi pia lazima atampata mtoto mwenye baraka na atampata mtoto wa maajabu makubwa. Mambo ya anga, Waislamu, hatumaanishi kwamba nyota zina mafungamano na sisi, lakini elimu kama hizo za anga mpaka leo watu wanakwenda, ni muhimu sisi kuzijua. Mfano, Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Kuna kisa kilielezewa ndani ya Qur'an, mukhtasari wake ukisoma katika Israiliyat kwamba Mayahudi zamani walizusha jambo na kusema kwamba Nabii Allah Suleiman utajiri na ufalme aliokuwa nao ni wa kichawi, na wachawi wa Kiislamu nao wakapata hoja, mbona Nabii Suleimani alikuwa mchawi? Kwa hiyo ule utume wake na mali zake uchawi, akamiliki majini, dhahabu. Ndio Mwenyezi Mungu akaeleza, wama kafara Suleiman, Suleimani hajakufuru wala si mchawi, walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndio walokufuru, yuallimuna an-nasa sihra, Wakiwasomesha watu mambo ya kichawi, uchawi ulioshuka Babeli kwa malaika wa aina mbili, Haruta wa Maruta. Haruta na Marut ni malaika ambao kisa chao kirefu, lakini walikuja katika sura ya kibinadamu kama mtihani, na yakatokea yalotokea, na wanadua yao ya kwenda mbinguni, wakaja kumfundisha mtu, akaisoma dua ile akapaa. Alikuwa mwanamke na akageuzwa nyota ile ya Zuhra. Siku nyingine tutakuja kuelezea historia hii, japo Mtume anasema hadith an Bani Israil. Bani Israil wana habari nyingi, lakini la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwapinge, mara nyingine wanapatia, na msiwaamini moja kwa moja. Sasa huyu mzee alivyoona masala yale kule juu, nyota ile itakapokuja siku hiyo kutakuwa kuna habari kubwa, akaandika katika mlango wa nyumba yake ile tarehe itakapofika. Siku ile tarehe ilipofika, akamwambia mke wake, nenda nje pale kakae, angalia juu, leo itashuka nyota. Ukiona nyota ile imeshuka, haraka ingia ndani, tukutane kimwili. Tukifanya hivyo tutapata mtoto mkubwa katika ulimwengu. Basi akaenda nje, ni nchi za Masri, Skandari huko, Skandaria. Wakati amekaa pale, ikawa baridi kali inampiga, baridi ile ya sawasawa. Akawasha moto. Alipowasha moto, jirani yake akamuona, na jirani yake anaitwa Mzee Malakani. Mzee Malakani akamwambia mke wake, kulikoni? Mbona jirani yetu pale kawasha moto mkewe, labda wana matatizo. Hem, nenda kaulize. Kufika pale anamuuliza, eti kumetokea nini? Mbona upo hapa mpaka usiku wa manane? Asema mume wangu kanaambia kuna nyota itatoka, ndo nyota hii naisubiri tuzae mtoto wa miujiza. Ah, basi mimi nikajua una matatizo haya basi. Akaondoka. Alipofika akamwambia mume wake hana matatizo yoyote, ni mambo ya waganga. Aambiwa eti kuna nyota itatoka mbinguni. Yule alipoambiwa na mkewe maneno yale, akamwambia huyo bwana ni mtaalamu, ana ilmu, kama amekosea hesabu zake hakuna chochote, lakini kama amepatia, wallahi hiyo nyota itakuja, na itakapokuja ile nyota aloyasema mtoto wa miujiza itakuwa ni kweli. Hivyo na wewe nakuamrisha nenda, na wewe katege sehemu yako, hiyo nyota ikija na wewe njoo. Mme wangu, we nenda. Akatoka naye akasimama sehemu yake, hakuwasha moto, baridi, lakini taa ya mume. Yule alowasha moto, si unajua moto joto joto, usingizi ukamchukua. Usingizi ukamchukua, akatizami tena. Na usingizi ukishakufika huna ujanja. Huyu akiwa na baridi, ile nyota ikaja kweli, nyota kubwa. Akashtuka, akakimbia ndani kwa mme wake, akaambia bonge la nyota limeteremka. Ambia njoo. Unashangaa nini? Uridu kilifirashi, njoo. Yakafanyika mambo yale. Huyu kaendelea kulala na koroma tu, lakini baadaye usingizi ukamwisha. Anaona nyota imekuja saa nyingi. Akashtuka, akakimbia ndani, akaambia mme wake nyota imeshakuja. Na aliambiwa sijui itakuja saa ngapi, ambie sijui imekuja saa ngapi, nilipitiwa na usingizi, lakini bado ipo.
Akamwambia hakuna neno, tutakuwa tumekosa zile fadhila za kwanza, lakini njoo kabla haijaondoka nyota ile. Siku mkubwa. Wakajitenga faraghani, yeye na mume wake, akashika mimba, na yule kule pia wakashika mimba. Mimba ile ilivyoshika, wote wawili wakazaa watoto wa maajabu. Yule wa kwanza akamzaa mtoto ambaye alipewa ufalme wa akhera yote. Huyu wa pili alizaa mtoto ambaye alipewa ufalme wa dunia, ufalme wa dunia nzima. Ndio maana unaambiwa old is gold. Mambo ya kale ndio mambo makubwa, ndio mambo yenye thamani kubwa. Watu wa zamani walikuwa na makarama mazito, makarama makubwa. Leo sisi hatujui kitu na baraka zenyewe zishaisha, na tunaona zama hizi ndo endelevu. Yule wa kwanza akapata kumzaa mtoto anaitwa Abul Fadhl, Abul Abbas au Baliyun, lakini wengi huandikwa katika vitabu vya historia anaitwa Baliya ibn Malakan, na huyu ni Saina Khadr. Khadr yule alokuja kumpa mtihani Nabii Musa, na Nabii Musa akashindwa mtihani. Khidri anaitwa Baliya ibn Malakan ibn Fihr Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Akazaliwa Sayyidina Khadri. Ni waajabu Khidri. So sababu ya kuitwa Khidri, alisimama kwenye kijiji kikavu kikame chote, muda huo huo kikamea mboga mboga kikapata rutuba. Kwa hiyo bwana alikuwa akipita sehemu kavu inahuika na nyayo zake unaona maji maji. Khidri ni mtoto wa ajabu, si wa ajabu? Wa ajabu. Na yule mwenye mke ambaye alilala wapi? Kwenye moto. Alopata mtoto kuchelewa, naye akazaa mtoto wa ajabu. Mtoto wake anaitwa Dhulkarnain ibn Qahtan. Dhulkarnain. Kwa hiyo historia inasema Sayyidina Dhulkarnain na Sayyidina Khidri ni ndugu, ndugu kabisa. Lakini wengine wanasema la, walikuwa majirani, lakini majirani wa karibu, watu wakubwa hawa. Huyu baba yake ni Malakan na huyu ni Kahtan, wakawa wamepatikana kwa njia hii. Na huyu Dhulkarnain pia ni wa maajabu, kwa sababu siku zote alikuwa havui kofia, lakini ndani yake kulikuwa kuna siri. Siku ukitoa kofia yake unamkuta ana pembe kichwani. La haula. Waajabu si waajabu, miujiza mikubwa. Japo kuna historia wengine wanamuita ni Askandari Alex, lakini historia inakataa, inasema Alex siye. Alex ni kafiri mmoja alijifananisha kwamba yeye ni Dhulkarnain na kuja kupinga mambo ya dini. Kwa hiyo Alex au Iskandari sio huyo, alikuwa kafiri. Na wengine wanasema mama yake Dhulkarnain pia Alikuwa na tatizo la kutokwa na harufu mwilini. Wakati ana harufu hiyo mwilini, basi watu wakamwambia kuna mti unaitwa Mualex Muskandari, ukiutumia hii harufu itaisha. Alipoutumia alhamdulillah, ikaisha ile harufu. Ilivyoisha ile harufu, shukurani yake kwa Mola wake akamwita mtoto wake Iskandari. Na wengine wasema sio hiyo, huyu ni Dhulkarnain. Qur'ani haikumuita jina hilo, ilimuita Dhulkarnain, na ndio sawabu. Na kwa nini ameitwa Dhulkarnain? Kwa moja ya mambo mawili. Kwanza, alikuwa akionekana usoni mwake ana nyama mbili zimetuna kama pembe mbili, na wengine wasema zilikuweko pembe kabisa, na wengine wasema la, chanzo cha kuitwa mwenye pembe mbili kwa sababu huyu peke yake ndo ana pembe ya magharibi ya dunia na pembe ya mashariki ya dunia. Yaani huyu katika kutembea kwake alipata bahati ya kwenda shuruki shams, jua pale linapochomoza kafika, na yeye peke yake amefika ghurubi shams, jua linapozama pale pakoje kafika. Na safari hii imesimuliwa ndani ya Qur'an al-Karim. Allah ameisimulia safari hii ndani ya Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yasalunaka 'an dhil qarnayn qul sa'atlu 'alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa. Cha mwanzo, inna makkanna lahu fil ard, tulimpa nguvu, tulimpa uwezo, tulimpa utajiri katika mgongo wa ardhi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tulimpa njia ya kupata kila kitu. Na huyu bwana wasfu wake alikuwa tajiri wa ajabu. Kila nchi atakayoingia duniani basi ana mji pale, ana mji wake. Akija Tanzania kuna majumba yake, akienda Kenya ana mashukio, akienda wapi, kila pahala, na anachokitaka kwa uwezo wa Allah kinakuwa. Lakini pia watainao min kulli shay'in sababa, tulimpa njia ya kupata kila kitu. Miongoni mwayo alikuwa akizungumza ala lisani nas au alsinati nas. Kila anapokwenda alikuwa na uwezo wa kuongea lugha za watu bila kujifunza. Duniani kuna lugha nyingi, basi yeye Dhulqarnain ilikuwa kati ya Nabii Ibrahim na Musa hapa kati, zama hizi ndo alitokea hapa kati. Basi yeye huyu bwana lugha yoyote alikuwa akizungumza duniani, Mungu alimpa uwezo huo. Na alitokea pande hizi za Jordan kwenye Baharul Mayyit. Kuna bahari nyeusi na kuna bahari nyekundu duniani. Alitokea pande zile kule ambako watu wa Nabii Allah Lut waliangamizwa. Maburushi wote, huyu ni kiongozi wao mkubwa. Sasa huyu bwana akawa ni mujahid al-kabir, pamoja na utajiri wake akaikumbatia dini na akaandaa jeshi la askari milioni 60 wapiganie dini ya Allah. Na waziri wake ni ndugu yake Saina Khadr, yeye kiongozi, waziri wake Khidri. Wakapigania dini kwa ufanisi mkubwa.
Sasa mpaka wataka kufikia malengo, tutafika wapi na dini tunaoisambaza? Wakasema lazima tumwombe Allah atupe uhai endelevu, tusife mapema, tuone dini imesogea wapi. Siku miongoni mwa siku wakakutana na Malaikatur Rahman. Zamani malaika walikuwa wanatokeza kwa binadamu mara nyingi, hata Ibilisi mara nyingine alikuwa akionekana. Wale wakasema nahnu minal malaika, sisi ni sehemu ya malaika, mnasema nini? Na malaika wao ni kawaida kwenda mbinguni. Akamwambia basi njoo, nenda katuombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Mimi hapa Dhulkarnain na ndugu yangu Khadri tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu. Najua tutakufa tu, lakini atuongezee umri ili tuifikishe dini sehemu nzuri. Hilo ndio hitajio letu. Tufanye mambo yetu, tushapata mali, tuna uwezo, dini ifike mbali. Malaika wakaenda, kisha wakaleta mrejesho. Wakarudi malaika na kipila kama tennis, ukikitupa chini kinapiga kelele, utafikiri ile kengele ya baskeli. Malaika wakawaambia, basi ombi lenu limekubalika la kuongezewa umri, lakini litakukostini kidogo. Itakiwa muelekee upande wa magharibi. Huko mkienda magharibi, mtafika sehemu ambayo binadamu hawaruhusiwi kufika huko, na wakifika kule hawawezi kurudi salama, lazima wapoteze maisha. Lakini nyinyi mtaweza kuingia japo mara moja, kwa sababu ndio tushakuombeeni. Sawa, mtaweza kwenda huko kwa sababu ndio tushakuombeeni. Mkifika huku kuna ainun hai, kuna chemchem au kuna maji ya uhai. Atakayebahatika kuyanywa maji yale ataishi umri mrefu. Lakini mtapita sehemu ni mchana, lakini hapo hakuna mchana, ni usiku tu sehemu hiyo. Upande wa magharibi mwende mpaka, na yale maji si rahisi kuyapata, ila yule ambaye atakuwa na tawakkal kubwa, akimtawakal Mungu na dua zake, laalla Mwenyezi Mungu akampa maji yale miongoni mwenu. Fa atba'a sababa, Qur'ani inasema akaanza kuishika njia, akaanza kuifuata. Hatta idha balagha maghariba ash-shams, akatembea kweli kweli, usafiri aliokuwa anatembea wallahu alam, mpaka akafika sehemu maghariba shams, sehemu jua ambalo linazama. Wajadaha taghrubu fi ainin hamia, na akalikuta jua lile linazama katika maji mazito, linazama katika matope jua lile. Wajada indaha qauma, wakati anakwenda kule magharibi akaona jua linazama katika haul, tope zito, na sehemu ile akawakuta watu hawafanyi kheri, makafiri wamekaa tu pale. Qulna ya dhal qarnain, tukamwambia ewe Dhul Qarnain. Mwenyezi Mungu asema tukamwambia, ta'dhimu nafs, na si kwamba alipata wahi, hakuwa nabii, alikuwa ni mja mwema, alipata ilham. Ya dhal qarnain imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Tukamwambia Dhul Qarnain, Taka hawa watu kwa sababu ya ukafiri na kupinga amri za Mungu, hawataki kujua Mungu kawaumba, waadhibu, waue wote, kwa sababu wewe ndo mfalme. Na ukitaka kaa nao kwa wema. Kule alikuta watu Mwenyezi Mungu akadiria wanaweza kuishi kule. Qala amma man dhalama fasawfa nu'adhibu, akasema ama yule ambaye amedhulumu nafsi yake anafanya maasiya tutamuadhibu. Fasawfa nu'adhibuhu, sin taswif lifidu tab'id, alinganiwe kidogo, tukiona bado baadaye tutamuadhibu. Thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu adhaban nukra, arejeshwe kwa Mola wake apate adhabu zaidi kuliko hii chungu. Wa amma man amana wa amila saliha, alikuwa na subira mfalme huyu, alikuwa mwema. Ama yule ambaye ataamini akaachana na ukafiri wake na akaonesha vitendo vizuri, falahu jazaanil husna, atapata malipo mazuri, atapata pepo. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na tutamwambia mambo yake yawe mepesi, atakadiriwa kheri kwa kufuata dini na mambo yatakuwa super. Thumma atba'a sababa, kisha baada ya pale akaendelea kuifuata njia magharibi huko anakwenda. Wakati alipokuwa pale magharibi anaifuata ile njia anakwenda, akafikia katika ardhi ambayo giza tupu, hakuna mchana tena hapo, jua lenyewe si washaliacha, giza. Na wakafika sehemu ambayo wakati wanakanyaga wanaisikia ile ardhi inapiga makelele, mpaka wakauliza, hivi tunavyokanyaga ni vitu gani kama machangalawe? Asema hiyo ni ardhi ambayo atakayeokota changarawe yake atajuta, na atakayeacha kuokota pia atajuta. Wakawa katika mtihani. Wengine bora nisiokote kabisa kwa sababu sijaja nayo, mwingine sijui nichukue. Lakini sehemu ile wakawa hawaonani. Basi kile kipira cha malaika kikatupwa, wakawa wanakifuata kile kipira kile, wanakisikiliza sauti yake ndo wanakifuata. Na sehemu ile akapotezana Sayyidina Khadir na Dhulkarnaini, wakapoteana pale. Dhulkarnaini alipofika mbele kakutana na ndege mkubwa, analia huyo, anatoa machozi, lakini huku anamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kule mbeleni alikutana na mtu, na hakika ni malaika. Alimuokotea vile vijiwe ambaye atakayejuta, atakayeokota atajuta, akampa kijiwe kidogo chekundu. Alipokishika kile kijiwe, kaingia kwenye majumba tahamaka, anajikuta yuko pale alipoanzia safari. Dhulkarnain akajikuta katokea pale alipoanzia safari. Mwenzie Khadhiri muda wote anaomba dua, Mwenyezi Mungu tupe maji, na wote wanatafuta maji ili tupiganie dini, lakini haya maji naomba umpe ndugu yangu Dhulkarnain, yeye ndo anastahiki kuliko mimi. Anaomba, mara ule mto ukatokea mbele yake, akaingia akaoga na nguo zake na akanywa yale maji, kisha akarudi. Waliporudi pale naye akakutana wapo pale safari walipoianza. Sasa wakawa wanashangaa kile kijiwe Dhulkarnain alichopewa, wakatengeneza mzani, wakaweka kile kijiwe kukipima, wakaweka na mawe. Basi kila mawe wanaojaza kile kijiwe kizito, kila wanavyojaza kijiwe kizito kweli kweli. Kashangaa kweli kweli, kumbe kile kijiwe ni kidini kile.
Dini ambalo lina thamani kubwa kuliko madini yote dunia nzima. Ndo pale walipoambiwa atakayeokota atajuta, kwa sababu kwa nini ameokota kidogo? Na aloacha atajuta, kwa nini niliacha utajiri ule? Sasa ule ndo utajiri wa mzee Dhulqarnain. Umefahamu? Kumbe hili dini thamani kubwa. Sasa baada ya pale, Khadhiri yeye alivyooga kwenye yale maji akabadilika, kawa kijana, kawa mzuri, mpaka nguo alizovaa zimekuwa mpya. Wakamshtukia, we umekunywa maji, we ndo umeyapata maji. Nimekunywa. We ndo mcha Mungu wetu, we ndo utaishi sana. Sasa ile kumpamba tahamakia, Khadhiri akatoweka, kapotea kabisa, akapotea sina Khadhiri. Je, alipata umri? Wanasema siku ya kufa Mtume Muhammad, sahaba walikuwa wanaulizana, vipi jamani, Mtume tumtoe nguo tumuoshe? Ikasikika sauti hewani inasema, la taghsiluhu fa innahu tahirun, msimuoshe Mtume ni tahara. Pale pale ikakatiza sauti nyingine inasema, la bal faghsiluhu faqad ghusilat al-anbiya'u min qabl au min qabli, hapana, muosheni, mitume wote kabla yake wameoshwa. Nabii Adam kaoshwa, Nabii Nuhu kaoshwa, Nabii Suleimani, Nabii Daudi, na yeye wenzio wameoshwa, aoshwe. Ile sauti ya mwanzo Sayyidina Ali anasema, ilosema msimuoshe, asema hadha aduwullah Iblis, ile ni sauti ya shetani. Hii sauti ya pili ilosema mwosheni ni sauti ya nani? Asema akhikum Khadri, ni ndugu yenu Khidri kaja kwenye msiba wa Mtume. La ilaha illallah. Tamamu eh? Khadri kaja. Na wanasema katika msiba Mtume alionekana mtu nywele timtimu, analia, amenyanyua mikono, analia sana. Kisha akasema maneno, kitu hata mkipende vipi, iko siku Mwenyezi Mungu atakuja kukichukua, atakuachieni amali njema na imani na ikhlas, hivi mtadumu navyo na uthabiti au thibati. Pakaelezwa yule anayelia namna ile ni nani? Asema akhikum Khidri, ni yule Khadhir wa Nabii Musa, amekuja mpaka zama za Mtume, za msiba wa Mtume Muhammad. Maji ya uhai. Siku za mwisho kuna kiumbe mbaya anaitwa Masihi Dajjal. Kiumbe huyu Mtume katupa sifa zake, rajulun min bani Adama, kwanza ni binadamu, lakini ni rajulun qasir, ni mtu mfupi, shakhinu ras, nywele zake pilipili, adla aljabha, paji lake la uso limevimba kwenda hivi, ihda ainaihi mamsuha, jicho lake moja chongo na jingine kama zabibu, ana matege jasima, ana kifua kikubwa, ana nguvu nyingi. Katikati ya macho yake mawili au katika bapa la uso ameandikwa kaf fa ra, yani kafara, ameandikwa kafiri usoni. Kila Muislamu anayejua kusoma na asiyojua kusoma ataona yale maneno. Aqimu la yulad, atakuwa ni mgumba hazai, lakini siku za mwisho atakuja kubabaisha watu. Lahu jannatun wa nar, Maahu jannatuhu wa nar, atakuja na pepo, atakuja na moto, atakuja na rehma, atakuja na adhabu, atakuja na maji yake, atakuja na chakula chake, na atapita sehemu kuna ukame mkubwa, atawaambia watu nikubalini, mkinikubali hivi sasa nitakuleteeni mvua. Kisha anaiambia ardhi, anaiambia mbingu, ya sama famtiri fatumtirati sama, mvua nyesha, inanyesha. Kisha anaiambia ardhi, wa ya ardhi akhriji kunuzaki, ardhi toa mimea yako, zinatoka dhahabu, almasi. Na atafika sehemu kuna rutuba, anawaambia watu wamwamini, watakataa. Anaambia ninakutieni ukame, anazuia mvua, anazuia mazao mpaka wanyama wanafitinika. Amin fitnatil masihi dajjal, atakuwa fitna kwa vitu vya jamaada, vitu visivyoongea, wanyama. Atatingisha watu mpaka atatokea mtu mmoja, fayakhruju rajulun mu'min, atatokea mtu mmoja Muislamu, anaenda mpaka mbele yake, anamwambia atuminu bia, unaniamini? Akamwambia siwezi kukuamini, we si Mungu. Anamchukua, anampasua na msumeno mpaka vipande viwili, alafu anaambia watu, mtizameni mja nimemuumba na ninampa uhai, amatu shakhsan wa ahyaitu, nimemua sasa hivi na ninamhuisha, na nikimhuisha tena atanikufuru. Baada ya kumpasua anamwambia tawakaf, simama. Mtume anasema kitatoka kipande kule na kipande kule mpaka mtu atasimama. Alafu ambia ushaniamini? Ambia wallahi ma zadadtu basiratin ala basira, ndo kwanza mimi sikuamini. Atampasua tena, atamhuisha tena. Watu waliokuwa pembeni sema, ah bwana, huyu Mungu huyu Mungu. Anamhuisha tena. Kisha baada ya pale akimhuisha, unaniamini? Yule bwana asema sikuamini. Anamwambia walidaka hai, una wazazi wewe? Anaenda kwenye kaburi la mzazi wa yule bwana, baba na mama, anapiga linapasuka, anatoka baba na mama. Na wale wazazi wanamwambia huyu bwana, mkubali huyu Mungu, angalia ametufufua na tunaenda peponi. Na ukitizama shakhsia wazazi wako, Mtume asema fayakhruju minhuma shaytanani, ni mashetani wawili tu, sio wazazi wako kweli. Hatari huyu ana kiini macho, sababu mambo yake yote vice versa. Moto wake ni pepo, pepo yake ni moto, maji yake ni moto, moto wake ndo maji. Hana jambo lilokuwa sawa. Ni mtu atakuja duniani, atazunguka dunia nzima siku 40 tu. Atakuwa na farasi huyo, punda huyo, punda wake baina udhuni ila udhuni 40 ziraa, anajipunda kubwa kutoka sikio moja mpaka jingine mita 40. Mita ni huu mkono wangu mara 40 ndo utoke sikio lake mpaka anakimbia kweli farasi wake huyo. Fitna mkubwa huyu. Sasa vurugu zote, mwisho anamchukua huyu bwana, anampasua mara nyingine. Akimpasua, Mungu analeta miujiza, yule bwana kichwa hakipasuki, kinakuwa kama chuma, msumeno unadunda. Sasa anafedheheka, anawaambia watu wake, ikdhifuhu finnari, nendeni mtupeni motoni. Yule bwana anashikwa, anapelekwa motoni. Watu wanamsikitikia, jamaa anaingia motoni hivi hivi. Anasema wallahi huo sio moto, nipelekeni, siogopi. Watu wanasema mjahidina gani? Na Mtume alishawahi kusema fajannatuhu naru wa naruhu jannatun, akija Masihi Dajjal pepo yake ni moto na moto wake ndio pepo. Kwa hiyo akija mkufuruni ili akukamateni akuingizeni motoni. Ukiingia motoni kwake moja kwa moja inabadilika inakuwa pepo ya Mungu. Akikuingiza peponi umekwisha. Sasa nani mwenye imani kali namna kama hii? Baadhi wanasema ndo yule Balia ibn Malakan al-Khadri. Amefahamu eh? Kanywa maji yale. Kwa hiyo siku hizo Khidri huyo. Inshallah Alhamisi ijayo Naomba tuendelee sasa historia ya Sayyidina Khidri, kwa sababu leo tumemgusa Dhulqarnain, tuendelee na Dhulqarnain. Akatoka kule magharibi Sayyidina Dhulqarnain, Qur'ani inasemaje? Thumma atba'a sababa, akageuza akashika njia. Hatta idha balagha matla'a shams, mpaka akafika sehemu jua linapochomoza, shuruqi shams. Ukitoka Jordan Madian, kuna sehemu moja Allah anasemaje? Halataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa. Hapo muqaddasi tuwa, haithu kallama Allahu Musa, ni sehemu Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza aliongea na Nabii Allah Musa, akaambia fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu, uko sehemu tukufu. Umeshika nini? Nimeshika bakora, ikageuka nyoka na mambo mengi yakatokea pale. Sasa ile sehemu kwenye jabali pale, ukifika pale asubuhi unaona kama jua linachomozea pale. Kwa hiyo watu wengi wanaenda mbio, wanajua jua linachomozea pale, watalii wanapiga picha, lakini sehemu jua linapochomoza anajua mtu mmoja tu, Dhulqarnaini peke yake. Ndio Allah anasema hatta idha balagha matla'a shams wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Akakuta sehemu kali ya jua na mwanga wake mkali, kuna watu wanaishi kule na lile jua wala hawazuiliwi, lakini Allah amewapa uwezo, wanaweza kuishi. Inawezekana watu hawa maisha yao wanaendesha usiku tu, kuanzia asubuhi wamelegea na hawafi, na hawafi. La haula wala quwwata. Kadhalika waqad ahatna bima ladayhi khubara. Vivyo hivyo zile habari na hizi safari na haya mambo ya Dhulqarnain, Mwenyezi Mungu ana habari nayo yote, sio kwamba anaendaenda tu. Thumma atba'a sababa, akaendelea mbele, hatta idha balagha baina saddain, akafika sehemu kuna milima miwili sehemu. Wajada min dunihima qauma, akakuta kaumu nyingine, watu wengine wanaishi pale. La yakaduna yafqahuna qawla, hawafahamiki, haifahamiki kauli yao. Lakini yeye kwa sababu ni mfalme na Allah akampa kila kitu, ameweza kuongea na viumbe hao, na wenyewe akamtambua. Qalu ya dhal qarnain, tena wakamuita ewe Dhul Qarnain, afadhali umekuja, mgeni njoo mwenyeji apone. Dhul Qarnain, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Hapa kuna viumbe vya hatari vinaitwa Ya'juja wa Ma'juja. Siku ya Kiyama haiji mpaka yatokee mambo 10. Ala rasihim Yajuja wa Majuja, kisha atokee mnyama, kisha moshi, kisha moto, kisha Masihi Dajjal, kisha Isa bin Maryam, kisha yani zinafuatana. Yajuja wa Majuja ni viumbe wa korofi, binadamu wabaya, wanakula mpaka watu. Wengine wakachokoza wakasema, haya ni viumbe vya miguu minne vyenye macho madogo na mabichwa makubwa na masikio makubwa. Sikio moja anatandika analala, na la pili anajifunika. Lakini Ibn Kathiri anasema ni makafiri.
Zamani kulikuwa kuna mvua ya samaki ikinyesha, sasa ikikatika ile wanaanza kufanya uharibifu na vurugu, wanaumiza watu, na siku ya Kiyama watafunguliwa Yajuja wa Majuja. Sasa hawa Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh wa hal naj'alu laka kharja, unaonaje tuchangishanye sadaka tukupe chochote? Ala an taj'al bainana wa bainahum sadda, ututengenezee sisi ukuta kati ya hii milima miwili, wasije kwetu, wasiweze kuja hapa, manake wanatuathiri, wanatuua, wanatufanyia vurugu viumbe hawa. Qala ma makanni fihi rabbi khair, mwenyewe akasema hivi, vile ambavyo Mwenyezi Mungu kanipa vina ubora, Mungu kishanipa. Fa'inuni biquwa, kikubwa zaidi mtaniazima nguvu zenu, tushirikiane kwa pamoja. Aj'al bainakum wa bainahum radma, tatengeneza kizuizi madhubuti. Atuni zubra alhadide, leteni vipande vya chuma. Hata idha sawa baina sadafaini qala mfukhu, mpaka kati ya milima miwili ile alivyotengeneza ule ukuta pakawashwa moto. Hata idha ja'alahu naran qala atuni yufriq alayhi qitra, akawa anachomelea kama risasi. Tufali la kawaida ni kama nchi 5, akatengeneza tufali kubwa tena la chuma kama mita 5. Alipotengeneza kuta kubwa hilo, famastata'u an yadhharuhu, wakawa hawawezi kupanda, wakipanda wanateleza. Wamastata'u lahu naqaba, hata kutoboa ule ukuta madhubuti hawawezi. Wanasema ukienda upande kuelekea China kuanzia Babil kuna ukuta mkubwa sana wa barafu, ndo chuma za zamani. Wanasema ukuta ule walitengeneza wazee wa zamani kuzuia vita, lakini wengine wanasema ndo ukuta aloutengeneza Sayyidina Dhulkarnain. Na ukienda unaona vitu kama hivi, lakini wallahu alam, na tutarejea vizuri kwa upana insha Allah. Qala hadha rahmatun min rabbi, akasema hii ni rehma, ni kheri kutoka kwa Mola wangu, si kwamba mimi nina uwezo wa kujenga kitu kama hichi, nyie mmeshindwa. Ni rehma kutoka kwa Allah. Alikuwa mcha Mungu sana. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, ikija ahadi yake Allah, yani kikija kiyama, huu unavunjika mara moja, lakini kwa mabomu ya kidunia hawawezi kuivunja wala kusogelea, lakini amri ya Allah ikifika wote unaporomoshwa mara moja. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na promise ya Allah kuleta kiyama itakuwa ni ya kweli kabisa. Inshallah, nafikiri naona kama muda umesogea, tupateni adhana hivi alafu tuhitimishe na simulizi ya Qur'an al-Karim. Waja wema waliopita walikuwa na akhbari kubwa na makarama makubwa, hadith wala haraj. Walikuwa na uwezo wa hali ya juu na elimu waliweka mbele, lakini pia walijipamba na sifa njema mpaka wakapambaukiwa kuwa auliaullah, mawali wake Allah, na zama zao pia zilikuwa zama bora kabisa. Yuko mwanachuoni mkubwa anaitwa Abu Ma'ashar Al-Falaki, na elimu hizo alikuwa nazo sana, ni mtu mzito, mwanachuoni mkubwa. Siku Imam Ghazali rahmatullah, Imam Ghazali ambaye anaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad.
Siku miongoni mwa siku alikutana na Abu Ma'shar, akamuuliza swali, akamjibu, naye akauliza akajibiwa, akauliza la pili akamjibu, naye akajibiwa, akamuuliza Abu Ma'shar la tatu hakujibu, akashindwa. Watu wakasema kwamba Ghazali ana ilmu kuliko wewe. Akaambia Mungu hajaniafikisha tu kulijibu swali lake. Na Imam Ghazali kwa uchamungu wake, vipi shekhe umemtatiza mpaka akashindwa kujibu? Ambia ni kadari tu, wala sina uhodari wa kuuliza maswali, Mungu kanikadiria tu katika swali hilo. Siku miongoni mwa siku akiwa anasafiri Abu Ma'shar na wanafunzi wake katika chombo cha maji, mawimbi makubwa yakawa yanaizamisha meli yao. Alikuwa amelala anaamshwa na vijana wake, akaambia shekhe, tunakufa. Kuamka kweli wanazama. Basi kwa karama walizokuwa nazo alisema neno kuiambia bahari, tulia, fauqa kalbahar, bahari tulia, kwa sababu juu yako kuna bahari mwenzio, akimaanisha yeye. Na kweli bahari ikatulia, hali ikawa shwari, japo ilikuwa mtaje kidogo Mungu, lakini bahari imeheshimu elimu yake ikatulia. Na akapata mtihani kidogo, wakati anasogea mbele kukatokea kijisamaki kidogo kikamsalimia shekhe yule na kikamwambia kina maswali, kinamuuliza eti shekhe, mwanamke ambaye mume wake kageuka jiwe, huyu eda yake inakuwa vipi? Shekhe kashindwa kujibu. Swali la pili, mwanamke ambaye mume wake kageuka punda, eda yake ikoje? Kashindwa kujibu. Kisamaki kile kikaambia, shika peni na karatasi uandike haya. Yule mwanamke wa kwanza aliogeuka punda au aliogeuka jiwe, eda yake atakaa eda ya kifo, na yule aliogeuka punda atakaa eda ya kuachwa. Alafu kisamaki kikamdogesha shekhe, kikamwambia, siku nyingine ukitaja watu waliokusomesha elimu ya dini, mlolongo wa mashekhe wako, usisahau kusema na shekhe wangu ni kijisamaki kidogo kimenisomesha, ili siku nyingine usiambie bahari tulia, juu yako kuna bahari mwenzio, useme kwa uwezo wa Allah yuko bahari mwingine. Kwa hiyo watu hao walikuwa na karama taulia. Kwa hiyo sisi ni muhimu kusoma habari zao, tuwaenzi, tuwapende, na ukweli wa mambo, kitabu chetu cha Qur'an, Qur'ani yote ni historia, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Nasi, zote ni historia, zote ni historia. Angalia Suratu Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif. Ikitoka liilafi inaingia Alam Tara. Vile zilivyokuwa na historia mpaka ilivyoshuka zamani, baadhi wakasema ile ni sura moja, Alam Tara na liilafi Quraish ni sura moja, na ashawahi kusalishia Amir al-Mu'minin Umar, akasalishia Alam Tara na liilafi kama sura moja. Lakini ndani ukitizama kuna historia kamili ya mfalme Abraha alokuwa Yaman. Abraha ambaye alitaka kuvunja Kaaba na askari wengi, askari wengi. Mwenyezi Mungu anasema arsala alaihim tayran ababil, wakatumiwa askari wa ndege wakapatwa maradhi, wengine walikufa pale pale, wengine walifia njiani. Zote hizo ni historia. Kila unapogusa history. Kwa hiyo tumeachiwa mrithi, na mrithi wetu ni kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo leo Tumemsoma Sayyidina Dhulkarnain, na inshallah tajaribu kupepesa yeye alifia wapi, ikiwa tumejua ametokea wapi, na ni muhimu tukajua alikuwa na miaka mingapi, lakini baadaye tumsimulie na Sayyidina Khadri ambaye ni Sayyidina Balia, na wote wametajwa katika sura hiyo hiyo, Suratu Kahfi. Sayyidina Khadri amesimuliwa ndani ya Suratu Kahfi, tumsome tummalize, alafu tutaendelea na ile ajalatu na tarikhia, gurudumu letu lile la historia. Na si tabu, tunaweza tukaanza tena mtume mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ndani yake tunapata maarifa makubwa na ndo viliwazo vyetu. Juzi nilifika sehemu, kuna mtoto alikuwa anaozeshwa na mimi nishawahi kumsomesha. Miongoni mwa walimu wenzetu alisimama akasema maneno mazuri sana. Mtoto wa kike ni hafidha, amehifadhi Qur'ani. Akasema, mnajua kwa nini mtoto kahifadhi Qur'ani? Kwa sababu mtoto huyu toka anazaliwa ndani mwao hamna TV. TV yake ni uso wa baba yake na uso wa mwalimu, na ni kweli. Akimtizama babake anamtizama mwalimu, na babake ni shekhe naye anasomesha. Kwa nini asisome Qur'ani? Leo watoto wetu wanashinda kwenye game PlayStation. Leo watoto wetu wanashinda kwenye ma TV. Vitoto vidogo leo ili vinyamaze simu. Sasa hizi sio simu, hizi ni sumu. Watoto wadogo leo wanavaa miwani, washaua kwa mionzi ya simu, kwa mionzi ya malaptop na ma TV. Wanamkuta mtoto simu ina mwanga mkali, hata kupunguza hawezi, na anatizama hapa na shingo yote. Utakuta watoto wengi wamepinda migongo sasa hivi na macho yanatoka machozi. Siku mbili tatu vichwa vinawauma, mnawatafutia miwani. Zamani mtu anayevaa miwani ni mbabu tena mkongwe kweli kweli, au mtu kasoma sana sana. Leo watoto wadogo wana miwani. Ndio maana hajakosea Mtume akisema miongoni mwa ishara za kiyama itakuja fitna, haitoacha nyumba yoyote itaingia. Shurahul hadithi wanasema fitna ndio hizo simu hizi. Simu hizi, simu zimechukua nafasi hata kwa sisi. Asubuhi ukiamka, tasbihi haina nafasi. Kwanza uingie WhatsApp. Ukiingia WhatsApp, ndani ya WhatsApp kuna magrupu 10. Na kila grupu moja lina message 1000. Utaka kujua wamesema nini, wamefanya nini. Muda wa dhikri haupatikani. Ukitoa tu salamu, simu imeita, umeweka vibration, salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Utaka haraka haraka uchungulie nani huyo alinipigia huyo, kabla hata ya istighfar. Sasa mwisho jamii tunaiharibu kwa kweli. Media zinasaidia, tunajua baadhi ya mambo, lakini na hasara yake ni hali ya juu. Na kwa hivi sasa sijui kama utathubutu nyumba isiwe na vitu kama hivyo, kama utaeleweka. Na talaka itaombwa, wewe unaletea maisha ya kizee, ndani hakuna TV. Hizo za chogo zenyewe hazitakiwi sasa hivi, flat screen TV, flat TV, vitu vya namna kama hii. Kwa hiyo ziko athari za mitandao, tujitahidi kuzitumia vizuri, tugawe, tu maintain muda. Mtoto asiwe kushinda na TV muda wote na simu muda wote, upatikane muda wa Qur'ani, basi utaona naqlan itasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Kinyume chake tunaiacha Qur'ani hivi hivi. Msahafu sasa hivi unaota vumbi ndani, hauna nafasi. Enzi za zamani tulikuwa tunaenda kwa watu wazima, wanaenda kutusimulia qasas. Enzi za kale ikifika siku ya kisa cha Mi'raj, mtaa mzima watu wote wamejaa pale, tena wanaona ni habari mpya. Tulikuwa tunasoma habari za waja wema tu. Ilikuwa Ramadhani sijui 17 sijui 14, Tunasomewa habari za Badri, watu wa Badri walifanya hivi, watu tunapata raha kubwa. Leo hii kama hivi sasa unaona msikitini baadhi ya watu waliopungua, wapo walioenda kuftari, lakini mwingine katoka tu msikitini kaenda kutizama TV, michezo, taarifa ya habari, magazeti kidogo, umeona hasara yenyewe. Na mwingine akikolewa na ule mchezo anachelewa kuja msikitini vile vile. Kwa hiyo nakuhusieni mimi na nyinyi tujitahidi hii mitandao, hasa sisi watu wazima, tuione ni sehemu ya mawasiliano na kupata taarifa muhimu. Tusilewe. Mtu mzima tena unacheza game vikatuni twi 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 hicho. Siwe hivyo bana. Usipoteze wakati. Usipoteze wakati, usighuriwe na vitu hivi. Muda wako ya amali, adhkar na nini. Lakini ndio vishatupiga. Unamkuta mtu ana simu ya milioni 2, yote ya kufanya nini hiyo milioni 2? Kuna matakwa na mahitaji. Sasa una simu ya milioni 2 na hata kiwanja una nini faida yake? Kiwanja una. Ikidumbukia chooni huko, swala yenyewe uswali. Pressure hali ya juu. Kiswaswadu kinatosha. Hizo milioni 2 hizo, kajenge kibanda huko kidogo. Kajenge kibanda. Na zikifika wakati wake zitakuja inshallah khair. Kwa hiyo ili tupate nafasi leo, mnasemaje Waislamu? Kisa cha Dhulqarnain kilikuwa kitamu si kitamu? Hey, kana kwamba ni habari mpya, si habari mpya. Sura Kahfi imeshuka leo kwa sababu simu zimechukua nafasi. Kwa hiyo sasa hivi tuazimie inshallah, kila Alhamisi yetu tuje tuendelee na visa vyetu vya wahenga. Hawa ndo wahenga wetu, hawa ndo wahenga wetu. Tutapata thawabu, tutapata taalimu. Baada ya kuyasema hayo, naomba ni